Wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni balozi wa mwanamke hodari kutoka Azania Benki. Mimi ni mwanamke ambaye mbali na ubunge nilikuwa ni mjasiriamali toka zamani. Nimefanya biashara nyingi, nimejua changamoto za wanawake, niliwahi kukopa, nikalipa. Maisha ya mwanamke ninayajua. Kwa hiyo nilivyoenda bungeni, kuangalia nyuma nikakuta nina jopo kubwa la wanawake ambao wanawake hawa wanaonekana wana utayari, wana nguvu na uwezo, lakini hawana confidence, hawana ule yani kujiamini, hawezi kujiamini. Kwa hiyo nikasema kwa sababu hakuna kitu kikubwa kwa mwanamke kama kujiamini, ni lazima nirudi nije niwajengee kujiamini ili waweze kwenda mbele. Na wanawake wengi wana ndoto kubwa, lakini wanasubiri ndoto au mahitaji yao yatekelezwe na ndugu, mume, yani anaota tu, yani ulewe na mwanaume mwenye pesa. Nimekuja na makongamano haya toka 2019, 20, 21 yakapamba moto mpaka sasa, nikiwa nina lengo la kuwaondoa wanawake kwenye hiyo fikra na wabadilisha mindset kwamba wanaweza kuwa na ndoto wakawa na biashara hata ndogo ndogo ya karanga ya 200,000, lakini wakawa wanaiweka fixed deposit account ambayo mimi niliweza kuweka 2018 nikanunua gari yangu ya kwanza Vitz new model. Wakati huo nilikuwa ni mama ambaye hakuna mtu anafikiria kwamba naweza nikanunua gari, wengi walisema mengi, lakini nilionyesha namna gani mimi niliweza kumiliki gari. Kwa hiyo nikawa naita makongamano na waeleza wanawake namna gani wanaweza kukamiliki vitu vya thamani, pesa, viwanja na vitu kama hivyo, kusomesha watoto, ndoto zao zikatimia, wakawa na furaha, lakini pia wakaepuka unyanyasaji wa kijinsia kwenye familia. Wanawake wengi wanapata unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu hawana michango kwenye familia au jamii. Kwa hiyo makongamano haya nimeyafanya muda mrefu, ninawabadilisha mindset, ninawatia moyo. Na bahati nzuri niko na Azania Benki na wenyewe wameniteua kuwa balozi wao, wana mikopo ya riba ya 1%. Nikagundua pia huku mtaani kuna tatizo la mikopo mibaya kama kausha damu ambayo niliongelea bungeni. Nikarudi kuongea na Azania Benki walivyoniteua kwa balozi, nikaangalia vile vigezo, nikaona ni rafiki kwa mwanamke. Kwa wakati naitisha makongamano kubadilisha mindset za wanawake, ninaenda pia kualika Azania Benki, wanatoa somo namna gani watakopesha na vitu kama hivyo. Nimepata mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa hivi nimefikia wanawake 18,760. Wanawake ambao wameanza biashara ni 1,112 ambao wameanza biashara, walikuwa hawajawahi kuanza biashara na wananipa mrejesho na wanaweka hela kidogo kidogo. Kuna walionunua viwanja, kuna waliogomboa nyumba ambazo zilitaka kuuzwa, kuna watu waliofanya vitu vingi. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona nimefanya sadaka kubwa sana, namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nitaendelea na makongamano.
Wanawake wamekuwa wanajiunga labda kwenye vikundi au kuna ile mikopo ya 5% ile halmashauri, wamekuwa wamechukua, lakini wanakuwa hawana malengo ya kufanya. Labda sasa kwa ushauri wako, unashauri nini wanawake?
Okay. Katika wanawake wengi kweli kabisa, wakati walikuwa wanakopeshwa mikopo ya 5% ya halmashauri, walikuwa wapati elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ujasiriamali ni lazima mwanamke ajue anataka nini, ni lazima awe ameshaanza kufanya chochote. Lakini walikuwa wanachukuliwa wamama, wanawekwa mahali, wanapewa mikopo, hajui anaenda kufanyia nini, wananunua vitenge, wananunua dhahabu, pesa za serikali zinapotea. Mimi nimekuja na somo na kuwaambia hata fursa zilizoko mtaani, kwa sababu wengine anafikiria labda nikakopeshe vitenge vitazulumiwa. Unawaambia hapo karibu kuna mgahawa, hakuna, twende tufungue mama ntilie. Anafungua mama ntilie, anaanza hivyo kidogo, anakuwa. Kwa hiyo anaona kuna afadhali na mambo yanaendelea. Kwa hiyo elimu kwa wanawake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kuwapa mikopo. Kwa hiyo kabla hawajapewa chochote, tunawabadilisha mindset, tunawapa elimu na tunawaambia namna gani wanaweza kufanya utafiti ili kugundua ni nini ambacho ni adimu maeneo walipo ili waweze kukifanya.